Amri yangu ndio hii, mupendane, kwa sababu yeye alitangulia kutupenda na sisi nasi tupendane.
This is my command here, that you love one another. Because for him, he preceded to love us. And us too, we love one another.
Sasa haya ndio Yesu anayetuamuru kuyatenda.
Now this is what Jesus is commanding us to execute.
Wewe hata mtu akikukosea huna hilo pendo.
For you, when one wrongs you, you don't have the love.
Kwanza hutaki kusikia ametajwa,
You don't want to hear him mentioned.
hutaki kusikia au hutaki kumuona, hutaki kusikia habari zake.
You don't want, or you don't want to see him around. You don't want to hear his reports anywhere.
Sasa hiyo sio amri Mungu aliyetuachia.
Now, that's not the commandment God gave us.
Amri yake ni tupendane.
His commandment is we love one another.
Mtu amekufanya nini?
Whatever one has done to you, whatever he has done unto you, whatever he has offended you, you have to love him back.
Amekutenda nini? Amekukwaza kwa lipi? Wewe ni umupende. Unapompenda, yale ulionayo au yale alionayo, lile pendo lako lilompenda nalo litazunguka, uone mtu yule amebadilika, kwa sababu huchukuliani na yeye ule ubaya.
Whenever you love him, what you have or what he hath, the love you've shared will move round. Then you see this person changing. Because you don't bear.
Wewe katika huo ubaya watenda mema, katika huo ubaya unatenda mema, katika huo ubaya unatenda mema.
You, in this evil you are doing good. In the evil you are doing good instead. In the evil you are doing good.
Unaona huko kutenda mema, anaendelea huyo Mungu ndani ya huyu mtu amuonyeshe, mbona yale yote ufanyayo huyu yuko sawa, mbona yale yote unayomfanyia yeye bado yuko hapo.
You see in doing good, God will continue in this person to show him why all you do, this person is good unto you. All you are doing to this person, this man is still next to you.
Unaona huyo mtu kesho anakuja anakwambia, naomba unisamehe sana yale niliyokutendea, yale niliyokukosea.
You will see this man tomorrow coming and tells you, I ask you to forgive me so much. What I truly did unto you, what I wronged you.
Mimi wakati ule nilipokuwa nasumbuana na mwenzangu,
In that time, when I was really having times with my husband,
baada ya kuwa nimesaidiwa, nimejua kutii.
after being helped to be submissive,
Siku moja tukawa tuko mezani tunakula, tuna amani, tunazungumza tukicheka.
one day we were on the table eating. We had peace, chatting and laughing that time.
Sasa yeye akakumbuka, akaniambia, lakini Mungu ni ajabu sana.
Now he remembered. He told me, really, but God really is so wonderful.
Yaani mimi na wewe tunazungumza tunacheka, Mungu ni ajabu sana.
You know, for me and you, we are talking and laughing here. God is so wonderful indeed.
Akaniuliza, ulikuwa na shida gani wakati ule?
He asked me, what was the problem that time?
Ulikuwa na nini?
What was the problem that time?
Nikamuuliza, unayataka tena?
I asked him, do you want to repeat again?
Yaani ni kama niliyaweka mahala na ndayachukua.
Now it's as if I banked somewhere and I'm going to pick it again.
Nikamuuliza, unayataka tena?
I asked him, do you want the same again to repeat?
Asema, nashangaa maana sasa kumbe wewe ni mzuri mwenyewe tena waweza ukazungumza ukacheka.
He says no. I'm surprised because so you're just good, you can laugh and chat here.
Nikamwambia, mtu kama amejaliwa, ameokolewa, shukuru maana amepona.
I told him, if one has been enabled and been saved, thank God because he has been healed.
Usichokore tena alikuwa na nini.
Don't provoke whatever he had in the past.
Yesu amefanya kazi yake akamaliza.
God does his work and finishes.
Amen.
Amen.
Huyo ni Yesu amefanya kazi hapo na amemaliza.
That is Jesus working that way. And he has finished up.
Kwa nini wauliza tena ulikuwa una nini?
Why are you provoking again? What was wrong with me?
Nikamwambia si mimi, ilikuwa ni dhambi ya laana.
I told him it's not me. It was just sin of a curse here.
Tena nilikuwa sina kupenda Mungu, ndio nikakuhangaisha hivyo.
Again, I didn't love God that time. That's I really troubled you.
Tena bado naomba Mungu anisaidie.
And again still, I asked God to help me.
Amen.
Amen.
Anashangaa maana nilikuwa mimi sicheki.
He was shocked because I could not laugh. Totally no.
Nasema utumwa huu, kazi ni hizi, kazi ni nyingi.
I said, this slavery, these are the duties, so many here.
Tena yuko mahala anasoma.
Again,
Siku moja akawa anasoma Biblia, ni Jumamosi,
one day, he was reading the Bible on Saturday.
ametoka kazini hapa kanisani,
He had come from work right in church.
anasoma Biblia yake ndani ya nyumba.
He was reading the Bible in the house.
Mimi nikawa niko nje naosha vyombo.
I was outside washing the utensils.
Akaanza kuita, dada.
He started calling, hey, my wife there.
Nimekwambia nilikuwa mimi nafanya kuhesabu.
I tell you, I used to count.
Na hesabu, naenda kwa ule wakati wangu.
I count. Then I got a time I feel like going there.
Nikaenda.
I went to him.
Nasikia kama alikuwa aniita.
I feel like you're calling me.
Akasema, kwani ulikuwa pale pale kwa vyombo?
He said, you're just outside there washing.
Si vyombo vina kelele.
You know, the utensils are very noisy.
Haya sasa nilikuwa sisikii.
Now, I could not hear you calling me.
Nilikuwa nakuomba nitekee maji ya kunywa.
I ask you, bring me some water to drink here.
Pale anaponiambia nimpe maji ya kunywa, kwa kona kuna mtungi tulibarikiwa wakati wa harusi kutoka Kitale, wa maji baridi sana, wa udongo.
Where he tells me to give him the water. In the corner we had a pot. We were blessed during our wedding from Kitale. Very cold water, muddy pot.
Sasa nimeweka kikombe pale cha kutekea na glasi nayo nimefunika pale.
Now, I had put the cup there to fill the water and the glass to I had covered right there.
Mtu akitaka anateka, anatea kwa glasi anakunywa.
If you want, you can just fill the water and fill.
Basi aliponiambia vile naomba maji,
When he told me I'm asking for water,
nikaangalia ule mtungi na kile kikombe na glasi.
I look at the pot, the cup, and the glass.
Yaani vile kile kikombe hakioni na ile glasi.
You know, doesn't he see that glass and cup there?
Basi nikaenda kateka maji na kile kikombe na ile glasi.
So I went, I brought the water with the cup and the glass.
Nikampa glasi.
Then I gave him the glass.
Sasa namtilia mimi hayo maji kwa glasi.
Now I was filling the glass in the glass.
Kumbe wapendwa, ukiwa huna amani hata macho hayaoni.
Yet, brethren, if you don't have peace, even your eyes are not seeing.
Gilasi imejaa mimi sioni.
The glass is full, I'm not seeing that it's full.
Gilasi imejaa mimi sioni.
The glass is full, I'm not seeing that it's full.
Sasa huku suruali inaloa yake.
Now the trouser is wet here.
Ananiuliza, una nini wewe?
He is asking, what's wrong with you here?
Una shida gani?
What's the problem?
Mbona waniloesha?
Why are you watering my trouser here?
Amwambia pole. Lakini pale ndani namjibu, ungetaka maji ukanwa ungeloa.
He said, sorry, but in my heart I was saying, if you would have fetched the water yourself, would you have wetted your trouser here?
Amen.
Amen.
Unasikia?
Do you hear that?
Hivyo ndivyo nilivyokuwa mimi.
That's how I was.
Ungeteka maji pale na kikombe kile na gilasi utie unwe, ungeloa.
If you would have fetched the water yourself, the cup and the glass is here, and fill your glass and drink, would you have watered your trouser?
Nuko kuitaita kwako,
It's you calling me time to time here.
lakini yanaishia moyoni.
But it was ending in my heart, all that.
Lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
But I thank God again. I really thank God again.
Hata leo kama kitu kiko pale chini alipo, aseme njoo niokotee, naenda naokota tena kwa amani.
Today, even if something is just below him there, when he says, come pick for me, I'll go and pick for him. And with peace.
Sikwambii hivi maana niko mbele yako, nakwambia ndivyo ninavyojaliwa na Mungu wa missionary.
I don't tell you because I'm before you. I'm telling you I was enabled by God of missionary.
Amen.
Amen.
Ndivyo ninavyosaidiwa na Mungu wa missionary.
That's how I was helped by God of missionary.
Si kwamba ni kwa sababu niko mbele yako ndiyo ninakusifia.
It doesn't mean because I'm before you, now I'm pacifying things. No.
Mungu ananisaidia kufanya hivyo.
God helped me to do that.
Nilipopenda, nilipopenda kila kitu ni upende.
When I loved, when I loved, everything you ought.